Baba Enkai ekeper aboloki nikutiyio nkiyiaa pekining'u pekiliki pooki ng'ae nena nitejo namelono toilo pening'u epemejo. Baba Enkai ekeper aboloki nkonyek anaa Elisha perasaki Siria eloroki Geasi nejoki orkitok etamanayio nyori nolubot pookin.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Lightness Isaya Molel, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa leo nimeshiriki uzinduzi wa albamu ya kwanza ya mwimbaji Lengai. Nimeenjoy kwa kweli na ni hatua nzuri. Ameanza kwa kumwimbia Mungu vizuri. Tunachotaka kumshauri ni kwamba ndio kwanza kazi imeanza, asonge mbele, apambane, tumpige shetani mawe kwa pamoja.
Kanyorro ena nayau enchankarri lelo ng'wara loseseni
Entokoiki duo ropiyiani taata ena mayian.
lelo dumunye ara ina pejo ororei tiatua Yeremia ematua e 5 isoma napishana.
Mimi mwenyewe naitwa Kamanda wa Injili. Yeye Daudi Ole Sironga ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yaani naimba mpaka shetani anakimbia. Naimba vizuri sana, naitwa Daudi Ole Sironga, unapata kwenye YouTube. Ukiingia kwenye YouTube tu ukiandika Daudi Ole Sironga unapata nyimbo za Injili ambayo ni fire kabisa. Oh, leo niko sehemu wanaita ni Arusha, wilaya ya Monduli, sehemu wanaita Ndapedapoi, Moita ya Ndapedapoi. Niko kwenye uzinduzi mkubwa wa mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Lengai. Tumefurahia, tulikuwa na umati wa watu wengi wamekuja na tumefanikiwa kukusanya hela kibao kibao gangari. Kwa hiyo kwa Yesu ukija mambo ni mazuri, utakula na chenji itarudi. Ninachotaka kuambia kwamba watu muokoke, muache hii kudanganya danganya, mmeokoka mjaokoka. Okoka vizuri, Yesu anakupa kila maisha.
Kwa majina mimi naitwa Loseriano Levusindawa, nimeokoka na mpenda Yesu sana. Leo tuko mahali hapa kwenye uzinduzi wa Lengai Ole Milanyi. Tumefurahi sana, tumefurahi sana kabisa. Mambo yako shwari, mambo yote yako shwari. Ukitaka kunipata mimi nifuatilie kwenye YouTube wangu Loseriani Olefusindawa, utanipata sana na utafuatilia nyimbo zangu, maana mimi ni mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili.
Kwa majina naitwa Daniel Sabaya. Nimeokoka na mpenda Kristo Yesu. Nimetokea Minjingu, Ulaya wa Monduli, mkoa wa Arusha, Tanzania. Kwa siku ya leo tuko hapa Mwita hapa Kisongo kwa ajili ya uzinduzi ya rafiki yangu Lengai Milanyi kwa ajili ya uzinduzi yake ya album. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kufuatilia injili yetu na uimbaji yetu kwa ajili ya Bwana. Najua hatuendi kwenda hatua nyingine tusiposaidiana. Si wa Tanzania tukisaidiana tutaenda mbele. Kila mwanadamu hawezi kunyanyuka mwenyewe, bali tutasapotiana, tutasaidiana. Asanteni sana, karibuni Tanzania. Kama wengine ambao wako Kenya, kwa nchi za nje, karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe wa Tanzania. Kwa majina naitwa Lea Mois, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ninatokea Monduli. Kwa siku ya leo ninafurahi sana kushiriki kwenye tukio la uzinduzi wa rafiki yetu, ndugu yetu Lengai Milanyi. Kwa kweli ilikuwa ni nzuri sana na tunategemea kuendelea kupata mambo mazuri kutoka kwake na aendelee kusonga mbele.
Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa jina yangu naitwa Samuel, mwimbaji ya kutoka Simanjiro. Kwa leo hii niko sehemu ya Moita. Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu mmefanya kazi kubwa sana mpaka tuwakutunisha sisi waimbaji hapa sehemu ambayo naitwa Moita. Niko kwa ajili ya albamu ya nyimbo ya mwimbaji Lengai Milanyi. Kwa kweli nimefurahi sana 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 kwa sababu tumekuja kuchukua elimu kubwa sana katika kwenye hii uzinduzi. Kwa kweli umefurahi sana mimi. Kwa mimi naambia watu wa Mungu, waimbaji pamoja na watu ambayo anaendelea kupambana kwa kazi ya Mungu. Jitahidini, usikate tamaa, manake Mungu ana malengo wa wale ambayo iko Tayari kufanya ile ambayo Mungu nataka.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi binafsi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana maana amenishika mikono, sio mimi, Mungu amefanya. Leo ni tarehe 22 mwezi wa pili 2025, ndio uzinduzi wangu wa albamu wa kwanza. Ninamshukuru Mungu amenishika mikono. Ninasema Mungu itukuzwe kwa sababu amenishika mikono. Na wabariki watu wote walionishika mikono. Nasema Mungu awabariki sana. Ila nawaambia watu wa Mungu, tujitahidi tufanye kazi ya Mungu, kwa sababu hizi nyakati ni nyakati za mwisho. Kwa hiyo tujitahidi tufanye kazi ya Mungu. Kwa hiyo mimi binafsi namshukuru Mungu kwa albamu ya kwanza ambayo nimeizindua, ambao kuna nyimbo sita. Kwa masiku machache mtaiona nyimbo zangu. Jamani, tumsapoti, kazi ya Mungu endelee. Asante sana watu wa Mungu, Mungu awabariki sana.
Kwa majina ni Esther Molel, nimeokoka nampenda Yesu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tulikuwa kwenye uzinduzi wa kaka yetu Lengai Milanyi, tulikuja kumtia moyo katika huduma hii ya uimbaji. Tumemwona Mungu sana katika uzinduzi huu.